Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa katika ukurasa wa 7 naomba niendelee na mapendekezo ya bajeti ya mwaka 19/20 ambayo ndio tunayoyajadili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya mpango wa halmashauri kwa mwaka 19/20 umeandaliwa kwa kuzingatia vipaumbele vya kisekta ambavyo vililenga kuboresha maisha ya wananchi wa halmashauri ya Ngorongoro. Aidha, mapendekezo ya mpango wa miradi ya maendeleo itakayotekelezwa kwa mwaka 19/20 yametokana na vipaumbele vya kitaifa na mahitaji halisi ya sekta mbalimbali za halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Mapendekezo haya yameandaliwa kwa kuzingatia miongozo mbalimbali kama ambavyo imeonekana katika ukurasa wa kwanza, ile sehemu ya miongozo A hadi G, yani mwongozo wa bajeti ya 19/20, ilani ya uchaguzi ya chama tawala, mpango mkakati wa halmashauri wa miaka 5, mpango wa taifa wa maendeleo ya miaka 5, mpango wa dunia wa maendeleo endelevu na hotuba na maelekezo ya viongozi mbalimbali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kusoma mapendekezo ya makisio ya bajeti kwa mwaka 2019 na 20 kwa kamati ya kudhibiti ukimwi. Kamati yangu ilipokea bajeti ya jumla ya shilingi milioni 155,857,000. Wajumbe wa kamati walijadili na kupitisha jumla ya shilingi milioni 155,800,000 kama ilivyopendekezwa. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli sisi tulijadiliana kama kamati ya huduma za kiuchumi na tulifanikiwa kufanya marekebisho kadhaa. Tulifanikiwa pia kuwasilisha kwenye ofisi yako Mheshimiwa Mwenyekiti, tukajadiliana mapendekezo yetu kama kamati. Mapendekezo hayo vile vile tuliwasilisha kwenye kamati ya fedha jana ya baraza hili, na baada ya majadiliano mengi kwenye kamati yako jana, tulikubaliana kwenye kamati kwamba tupitishe bajeti kama ilivyo, pamoja na kwamba sisi kwenye kamati yetu tulikuwa na mapendekezo kadhaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba wajumbe wa kamati yangu tukubaliane kuridhia bajeti ipite kama ilivyokuwa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Chamwasi, mwenyekiti wa kamati ya huduma za kijamii. Sorry.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru kwa kupata nafasi hii kuwasilisha mapendekezo ya kamati yangu mbele ya baraza lako, na tulikuwa na baadhi ya mapendekezo ya kupunguza baadhi ya kasma. Mwenyekiti, na baada ya kuwasilisha kwenye hiyo kamati ya fedha na mipango, mapendekezo haya yaliondolewa na tuliendelea kuunga mkono bajeti ipite kama ilivyo. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, soma mapendekezo ya kamati ya fedha ilisema nini ili tuweze kwenda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha mapendekezo ya kamati ya fedha, uongozi na mipango kwa bajeti ya mwaka 2019 na 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya fedha, uongozi na mipango ilipitia bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 19 na 20 ikionyesha kuwa halmashauri ya wilaya Ngorongoro imepanga kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 33 milioni 900.514689 kwa mchanganuo kama inavyoonekana katika majedwali hapo chini. Mapato inaonekana kwamba itakuwa ni shilingi bilioni 33.9 na matumizi itakuwa ni shilingi bilioni 33.9. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walipitisha bajeti kama ilivyopendekezwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya bajeti kuwasilishwa, Wajumbe walipokea na kujadili, ambapo ilionekana kuwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na OBC zimekuwa zikitoa fedha kwa hisani. Hivyo kamati iliazimia iundwe timu yenye ushawishi itakayojumuisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, madiwani na wataalamu kwa ajili ya kujadili mustakabali wa mapato yatokanayo na utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelezo hayo, kamati ya fedha, uongozi na mipango ilipitisha bajeti yenye thamani ya shilingi bilioni 33.9 kama ilivyowasilishwa na wataalamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Bajeti yetu ya halmashauri ya bilioni 33.9 kama ambavyo imewasilishwa na wataalamu. Lakini niwapongeze sana waheshimiwa wajumbe kwa kupitisha kwa kauli moja bajeti yetu ya halmashauri. Tunaamini basi sasa ni swala la kupeleka ngazi zingine zinazohusika ikiwepo mamlaka za serikali za mikoa pamoja na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili bajeti iweze kupitishwa na kutekelezwa. Niwashukuru sana. Kuna jambo moja ambalo la msingi, Mheshimiwa wajumbe, swala la mabaraza ya ardhi ya kata. Ni muhimu sisi kwa kata zetu tuhakikishe kwamba kila mjumbe kwenye kata yake atakwenda kuanza mchakato kwa kata zile ambazo hazijaanzisha mabaraza ya ardhi ya kata. Hii pia ni matakwa ambayo tuna maagizo ya serikali kwa maana ya TAMISEMI, tawala za serikali za mitaa na serikali tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, tumeagizwa kuhakikisha kwamba tunaanzisha mabaraza hayo ya kata. Kwa hiyo niwasihi tunapokwenda tuhakikishe kwamba tunaporudi hilo jambo tunalifanya kwa haraka iwezekanavyo.